Kwa damu ya Yesu Kristo, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Rusha moto kwa maajenti wote wa giza wanaosimama kinyume na maombi haya. Warushie moto, tunawarushia moto, warushie moto, warushie moto, waachilie maisha yako, waachilie anga hili, waachilie kwa damu ya Yesu, waachilie, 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 waachilie kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Ongeza juhudi, uendelea kuomba. Kuna mtu anatoka leo, kuna mtu leo anachomoka, anachomoka kwenye kile kifungo kilichomfunga. Leo anatoka. Yes, anatoka. Yes, unatoka. Yes, unatoka. Wamekufunga, wamefunga tumbo lako usizae. Leo unafunguliwa. Yes, unafunguliwa. Yes, unafunguliwa. Wamefunga tumbo lako. Yes, leo unafunguliwa. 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 Unafunguliwa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu unafunguliwa. Ninakemea roho ya utasa, ikuachilie, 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 ikuachilie kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Hiyo roho ya utasa iliyoshikilia ovari zako, iliyoshikilia ili usizae, watumishi wa Mungu, leo unafunguliwa, leo unafunguliwa. Ongeza juhudi, ongeza juhudi, ongeza juhudi, wewe ongeza juhudi. Wewe unaweza kusema mimi nina watoto, lakini inawezekana shetani ameweka utasa kwenye kazi za mikono yako, kila unalolifanya halifanikiwi. Umewekewa utasa, umewekewa utasa kishetani. Toa, ondoa, jitenge, vua kila roho ya utasa iliyoshikilia maisha yako kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu ninateketeza kila roho ya utasa. Ondoka chini maisha yangu, ondoka. Ongeza juhudi mwanamke. Laiti ungejua, laiti ungejua kinachotendeka right now, ungeongeza hiyo juhudi ya kuomba. Ongeza juhudi. Huo utasa ambao shetani ameweka kwenye uchumi wako, amekuwekea utasa wa kwenye uchumi, amekuwekea utasa, ameweka utasa. Leo tunaondoa hiyo roho ya utasa, iachie, ikuachilie, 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 ikuachilie kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Wamekuoa katika ulimwengu wa roho, wamekuoa kwenye ulimwengu wa roho kiasi kwamba una watoto katika ulimwengu wa roho. Leo ninakutenga, ninakutenga na hiyo ndoa ya kishetani. Toka, toka, toka. Ongeza juhudi ya kuchomoka, ongeza juhudi ya kujitoa kwenye hiyo ndoa ya kishetani, kwenye hiyo ndoa ya kipepo waliokuungisha na mapepo, wanakuzalisha kwenye ndoto, unanyonyesha watoto kwenye ndoto. Leo Bwana anakutoa. Unatoka, unatoka, unatoka mwanamke, ongeza juhudi. Nimesema unatoka, nimetamka unatoka, ninakiri unatoka kwenye ndoa ya kishetani. Wanakuhudumu kwa jina la Yesu. Unahudumia watoto ukiwa umelala, unanyonyesha watoto. Leo unatoka. Sema ninavunja kila mikataba ya kishetani iliyoniunganisha na wanaume wa kipepo ambao wananyanyasa maisha yangu kwenye ndoto. Leo ninavunja hiyo ndoa, ninavunja ile agano la ndoa, ninavunja ile agano la ndoa, ninavunja ile agano la ndoa, ninalivunja ile agano la ndoa, ninalivunja leo, ninalivunja leo, ninalivunja leo ile agano la mateso na manyanyaso wakati wa ndoa, wakati wa usiku. Ninavunja ile agano, ninalivunja kwa damu ya Yesu, kwa damu ya vunja, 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 vunja ile agano. Hebu ongeza juhudi ulivunje, livunje kwa mamlaka ya jina la Yesu. Biblia inasema ya kwamba ameniita ili kubomoa, ili kuharibu, ili kujenga na kupanda. Na milele ninavunja kila ndoa zote za kishetani walizokufungisha. Leo nazivunja, leo Zivunja, leo vunja, vunja, ongeza juhudi, ongeza juhudi, ongeza juhudi, vunja usichoke, ongeza juhudi, vunja usichoke, vunja, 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 vunja hilo agano, liteketeze hilo agano. Pengine walikutolea mahari, wakatoa mahari, ndugu zako ambao ni wachawi walitoa mahari, walikutolea mahari ili uolewe na mashetani, ili uolewe na mapepo. Lakini leo nakutangazia kwamba damu ya Yesu inakukomboa, damu ya Yesu inakuweka huru. Sema nimekombolewa, sema nimekombolewa, sema nimekombolewa kwa damu ya Yesu. Ongeza sauti, sema nimekombolewa, nimekombolewa kwa damu ya Yesu, nimenunuliwa, nimenunuliwa kwa damu ya Yesu. Taja jina lako, taja jina lako, sema mimi fulani fulani. Hebu taja jina lako. Nimenunuliwa kwa damu ya thamani iliyomwagika msalabani. Nimenunuliwa kwa damu ya thamani iliyomwagika msalabani. Nami nipo huru, nipo huru, nipo huru. Mashetani hamna mamlaka juu yangu. Kila sadaka iliyotolewa kwenu ili kushikilia maisha yangu, hiyo sadaka leo ninaivunja, hiyo mahari leo ninaivunja, hiyo mahari leo ninaiteketeza, hiyo mahari leo ninaivunja. Hebu vunja, vunja, vunja madhabahu zao. Vunja, vunja, ongeza juhudi. Vunja, vunja, vunja. Vunja, vunja hizo madhabahu zao, zivunjike, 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 zivunjike. Walilipa mahari, wakalipa mahari ya pesa, wakalipa mahari ya damu ya wanyama. Leo navunja, leo navunja, leo navunja. Sema e Bwana Yesu, e Bwana Yesu. Nyanyua mikono yako juu, mwambie e Bwana Yesu, ninaomba rehema. Yumkini nilipokea vitu na zawadi za kichawi zilizonuiziwa mamlaka ya kishetani, zikafunga maisha yangu, zikaniletea madhara katika ndoto, kuolewa katika ulimwengu wa roho. Bwana, ninaomba rehema, ninaomba unisamehe Bwana kwa kupokea zawadi hizo zilizofungulia mlango wa shetani kutesa maisha yangu. Pengine walinipa chakula kilichonuiziwa uchawi, ikawa mlango wa shetani kutesa maisha yangu. Lakini Bwana, leo ninaomba rehema. Ninaomba rehema e Bwana, ninaomba rehema e Bwana, ninaomba rehema e Bwana, ninaomba unitakase, ninaomba ufute, uondoe kila uchafu wote walionilisha, kila zawadi niliyoipokea katika ulimwengu wa roho, wakaiba utu wangu, wakaiba haki zangu. Leo nateketeza, teketeza hizo zawadi, zichome, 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 ongeza juhudi, zichome hizo zawadi walizokupa, teketeza hivyo vyakula walivyokulisha. Jioshe kwa damu ya Yesu. Choma, choma mara ya kwanza, choma mara ya pili. Natuma moto, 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 moto. Ongeza, ongeza juhudi, ongeza. Hapa najua tupo wengi sana, lakini bado ninaona bado tupo katika uwanja wa vita. Ongeza juhudi uombe, ongeza juhudi uombe mchana wa leo. Ongeza, nasema ongeza juhudi ya kuomba, ongeza juhudi ya kuomba. Hebu choma hizo madhabahu zao, teketeza hizo madhabahu zao, teketeza kwa damu ya Yesu, teketeza hizo madhabahu zao, teketeza kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo. Hebu zichome, hebu teketeza, hebu zichome, choma, choma hizo zawadi walizokupa, walizokulisha zikakufunga. Choma na zichoma. Sema na choma, sema na choma, sema na choma, sema na choma kila zawadi za kishetani, za kipepo kwenye maisha yangu, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo. Sema nafuta kila maneno ya laana walionitamkia kwenye maisha yangu, kila maneno ya nuksi, kila maneno ya mikosi walionitamkia wachawi, ninayafuta popote alipoandikwa Iwe ardhini, iwe baharini, iwe chini ya bahari, iwe kwenye miti mikubwa, popote pale waliponitamkia laana, ninafuta hayo maneno kwa damu ya Yesu Kristo. Ninafuta kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo. Yumkini walitamkia ardhi, yakaandikwa ardhini. Leo ninafuta haya maneno ya laana yaliyotamkwa dhidi yangu kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwanakondoo. Mimi nipo huru. Hebu jitamkie uzima, jitamkie amani, jitamkie furaha, jitamkie hatua zaidi za kiroho kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya. Bwana asifiwe. Tafadhali unaweza ukakaa chini hapo ama ukakaa kwenye kiti vile ambavyo Bwana atakuongoza, tukaingia katika neno kwa ufupi, halafu baada ya neno tutaenda kuingia katika maombi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tutakuwa na session pia ya kuombea watu wenye mahitaji mbalimbali. Kwa hiyo tunapoenda kuomba, tunapopata neno hili, Bwana akapate kusema nasi siku ya leo. Amina. Bwana asifiwe. Niweze kukupongeza pia wewe ambaye umeweza kufika katika maombi haya. Bwana atakutendea jambo siku ya leo na hakika hautaondoka vile ulivyoingia. Amen. Amen. Hautaondoka kama ulivyoingia. Haleluya. Amina. Wangapi wanaamini hivyo? Nione mikono yenu juu. Haleluya. Sema sitaondoka kama nilivyoingia. Leo Bwana ananikomboa. Leo Bwana ananipa jambo jipya. Leo Bwana ananitendea jambo jipya. Amen. Basi tutakwenda kusimama na kusoma mstari kama ilivyo ada. Amina. Mungu ametupa wanawake neema kubwa sana ambayo nadhani tukiitumia vizuri tutakuwa katika nafasi nzuri zaidi, lakini pia kanisa litakuwa katika nafasi nzuri. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ambaye okay. Mlaza mtoto. Amina. Tunakwenda kufungua katika kitabu kile cha Esther. Leo natamani tujifunze kitu kutoka kwa Esther. Bwana asifiwe. Fungua kitabu cha Esther na mlango ule wa 4. Tutasoma mistari kadhaa, nitakuruhusu ukae, halafu nitaendelea na neno la Bwana. Tafadhali fungua kitabu cha Esther. Mlango ni ule wa 4. Kitabu cha Esther na mlango ule wa 4. Tutakwenda kusoma, halafu tutaendelea na programu yetu. Basi Mordekai alipojua mambo yote yaliyofanyika, alizirarua nguo zake, akajivika gunia pamoja na majivu, akatoka hata kufika katikati ya mji, akalia kwa sauti kuu ya uchungu. Pia akafika hata mbele ya mlango wa mfalme, maana hakuna awezaye kuingia ndani ya mlango wa mfalme hali amevaa magunia. Na katika kila jimbo ambako amri ya mfalme na mbiu yake imewasili, palikuweko msiba mkuu kwa Wayahudi, na kufunga na kulia na kuomboleza, hata na wengi wakalala juu ya gunia na majivu. Basi wajakazi wake Esther na wasimamizi wake wa nyumba wakamjia, wakampasha habari. Naye malkia akahuzunika mno, akampelekea Mordekai mavazi ili kumvika na kumwondolea gunia lake, walakini yeye asikubali. Amen. Tafadhali unaweza kukaa. Tuko na dakika chache sana na tuna mambo mengi kweli. Kwa hiyo nikusihi siku nyingine, Jumatano nyingine, tafadhali tuwai mapema ili tuanze on time kabisa. Tuwe na mambo mengi ambayo Bwana anakusudia tuyafanye. Hapa hii habari najua wengi mnaijua, habari ya Esther. Hapa nimekusomea kwa kifupi, kuna habari zilikuja mbaya, na Mordekai alipojua hiyo akararua nguo zake akaingia katika magunia. Kwa wakati anakwenda kwa Esther, Mstari wa 5 anasema, kisha Esther akamwita Hathaki, msimamizi wa nyumba mojawapo wa mfalme, aliyemwagiza mhudumu Esther, akamtuma kwa Mordekai ili ajue mambo hayo na maana yake ni nini. Basi yule Hathaki akatoka nje kumwendea Mordekai kwenye uwanda wa mji uliopo mbele ya mlango wa mfalme, naye Mordekai akamweleza yote aliyompata na hesabu ya fedha Hamani aliyoahidi kulipa katika hazina ya mfalme ili Wayahudi waangamizwe. Kuna mtu mbaya mmoja ambaye alitaka kufanya ubaya na akataka alipe pesa ili Wayahudi waangamizwe. Hii habari ya Esther tunaifahamu jamani wapendwa, eh? Tunasoma vizuri. Nyumbani ukienda leo basi uisome, soma kitabu chote cha Esther kuanzia mwanzo, utaelewa hichi ambacho ninaongea kwa undani zaidi. Kwa hiyo sasa walipopata habari mbaya, Mordekai akaenda kwa Esther, ambaye Esther naye ni Myahudi. Bwana asifiwe. Kwenda kumpa taarifa, naye alikuwa ni mke wa mfalme. Mstari wa 8 anasema, pia akampa na nakili ya andiko la mbiu ya kuangamiza iliyotangazwa Shushani ili amwonyeshe Esther na kumweleza tena amwagize aingie kwa mfalme kumsihi na kuombea watu wake. Kwa hawa walipoona, walipokutana na changamoto hawakukata tamaa. Walipokutana na changamoto waliangalia kutafuta solution, kutafuta ni wapi watakapokimbilia, na wakasema tutaenda kumlilia Bwana. Wakamshirikisha na Esther ambaye alikuwa ni malkia. Bwana asifiwe. Basi mstari wa 9 anasema, basi Hathaki akaja akamwambia Esther maneno ya Mordekai. Ndipo Esther akasema na Hathaki, akamtuma tena kwa Mordekai kusema, watumwa wote wa mfalme wanajua sana, hata na watu wa majimbo ya mfalme, ya kwamba mtu yoyote Sorry, mstari ule wa 9 nitaendelea, anasema, basi Hathaki akaja akamwambia Esther maneno ya Mordekai. Ndipo Esther akasema na Hathaki akamtuma tena kwa Mordekai kusema, watumwa wote wa mfalme wanajua sana, hata na watu wa majimbo ya mfalme, ya kwamba mtu yoyote akiwa mwanaume au mwanamke atakayemjia mfalme katika ua wa ndani wala hakuitwa, kuna sheria moja kwake, ni kwamba auawe, isipokuwa yeye ambaye mfalme atamnyooshea fimbo ya dhahabu ili aishi. Wala mimi sikuitwa niingie kwa mfalme yapata siku 30. Bwana asifiwe. Hapa kuna sheria iliitishwa. Kutokana na hilo, hakuna mtu ambaye alipaswa kumuona mfalme. Na mtu ambaye ungejidai kiherehere basi ungeweza kuuawa mpaka mfalme mwenyewe akupe ruhusa. Bwana asifiwe sana. Basi wakamwambia Mordekai maneno ya Esther, naye Mordekai akawaagiza wampelekee Esther jibu la kusema, wewe usijidhanie kuwa wewe utaokoka nyumbani mwa mfalme zaidi ya Wayahudi wote, kwa maana wewe ukinyamaza kabisa wakati huu, ndipo kutakapotokea Wayahudi msaada na wokovu kwa njia nyingine, ila wewe utaangamia pamoja na mlango wote wa baba yako. Walakini ni nani ajuaye kama wewe hukuujia ufalme kwa ajili ya wakati kama huo? Mstari wa 15. Basi Esther akawatuma ili wamjibu Mordekai, uende ukawakusanya Wayahudi wote waliopo hapo Shushani, mkafunge kwa ajili yangu. Bwana asifiwe. Msile wala kunywa muda wa siku 3, usiku wala mchana, Nami na wajakazi wangu tutafunga vile vile, kisha nitaingia kwa mfalme kinyume cha sheria. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna sheria imetoka, lakini tunaweza tukaenda kinyume na hiyo sheria kwa njia ya maombi ya mfungo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sheria ambayo umewekewa katika familia yenu, imewekwa sheria na mababu na mabibi zako ambao hawakuwa wameokoka, wakaweka sheria kwamba huyu watu wote watakaozaliwa katika uzao huu watakuwa ni watu wa kuteseka, wataishi kwenye uchumi mbaya, hawatakaa kwa amani kwenye ndoa zao, hawatazaa, hawatakuwa na hili, hawatakuwa na lile. Lakini ashukuriwe Mungu kwa sababu ametupa nguvu ya kwenda kinyume na sheria ambazo amezipanga kwenye maisha yetu. Sisikia amina yako. Mstari wa 17 anasema, basi Mordekai akaenda zake akafanya yote kama vile Esther alivyomwagiza. Kuna sheria mbalimbali. Leo tunakwenda kinyume na sheria. Sheria za mashetani ambazo zimepangwa kinyume na hatima yako, ambazo zimepangwa kinyume na watoto wa Mungu wanaosali, wameamua kuishi maisha ya utakatifu. Kuna sheria ambazo zimewekwa kwa ajili yao, kwenye familia zao, kwenye ukoo zao. Lakini leo Mungu ametupa nafasi ya kusimama, si tu kujiombea sisi, lakini kuombea na wengine wote ambao wako chini ya sheria ovu, sheria za kishetani zilizoshikilia maisha yao, zilizowekea mazuio. Leo tunakwenda kuondoa hizo sheria kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Mlango wa 5 mstari wa kwanza nasema, ikawa siku ya tatu Esther alijivika mavazi yake ya kifalme. Hapa ni baada ya kufunga. Akasimama katika ua wa ndani wa nyumba ya mfalme kuelekea nyumba ya mfalme, naye mfalme akaketi juu ya kiti chake cha enzi katika nyumba ya mfalme kuelekea mlango wa nyumba. Ikawa mfalme alipomwona Malkia Esther amesimama uani, yeye akapata kibali machoni mwake. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo nataka, sijajua kama kuna watu ambao wako hapa wamefunga, lakini nataka niongeze msisitizo kwenye swala la kufunga. Bwana asifiwe. Biblia inasema kuna mambo mengine hayawezekani isipokuwa kwa kufunga na kuomba. Bwana asifiwe. Kuna situation ambazo unaweza kuwa umekutana nazo katika maisha yako, lakini key ama funguo ya kutoka ni kufunga na kuomba. Alifunga siku tatu, siku tatu kavu, hamna kula mchana wala usiku. Kwanza wakaenda wakaharibu ile sheria iliyowekwa kinyume nao, lakini pia Esther akapata kibali. Bwana asifiwe. Unataka kupata kibali kwenye ndoa yako, unataka kupata kibali kazini, unataka kupata kibali cha kuolewa, kibali cha popote pale, cha biashara, jifunze kufunga. Bwana asifiwe. Usisubiri tu mifungo ambayo itatangazwa kanisani. Hapana, jiongeze, fanya juhudi wewe mwenyewe, funga, omba. Bwana anakupa kibali. Kibali chochote unachokihitaji, ingia kwenye mifungo na kuomba. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Niliwahi kuelezea kuhusu maombi ya mapatano kwa wale ambao mnafuatilia kwenye YouTube channel ya Neno la Maarifa. Bwana alinipa neema ya kuwa naweka mafundisho kule na nikazungumzia habari ya maombi ya mapatano. Kuna jambo fulani ambalo unahisi limekukaa kooni sana na unashindwa, ingia kwenye maombi ya mapatano. Na nikasema mimi nipo kwa ajili ya kufanya maombi ya mapatano na wewe. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu wanatoka sehemu mbalimbali, nchi mbalimbali, wanatafuta, tunafanya nao maombi ya mapatano. Lakini watu humu ndani pia niseme kwamba mlango upo wazi. Bwana ameniita kwa ajili ya kuomba kwa ajili yenu. Bwana asifiwe. Kwa hiyo katika maombi ya mapatano yana nguvu. Sitaki kuzungumzia hayo, ila nilitaka tu nikupe umuhimu wa maombi ya mfungo. Maombi ya mfungo unaweza kaanza ukasema leo nitafunga, leo kesho, ukafika mchana njaa imekuwa kali, ukaahirisha ukiwa mwenyewe.
Hii njaa, ngoja Bwana naomba nisamee, nifunge kesho. Lakini kama ukiwa umefanya maombi na mapatano na mtu, ukitaka kufungua utakumbuka, nitafungua, unajua. Kwa hiyo itakuwa inakupa nguvu ya kuendelea kufanyaje? Kufunga. Wanawake tunatakiwa tufunge, tuombe. Bwana asifiwe. Kuna vitu ambavyo havitoki, neno la Mungu linasema mpaka kufunga na kuomba. Na sio mifungo ya kutangaziwa na mchungaji. We mwenyewe jidhatiti, sio mifungo kwamba kila Ijumaa tunafunga, mimi nitafunga Ijumaa. Embu tujiongeze katika eneo la kufunga. Kuna watu wengi ambao wanapitia changamoto na wanahama kanisa hili leo, kesho yuko lingine, kesho yuko lingine. Hajui kwamba nguvu ya kufunguliwa kwake ipo ndani yake na maamuzi anatakiwa yafanye mwenyewe. Bwana asifiwe. Unaweza ukahama kwenye makanisa mengi na ukakutana na changamoto nyingi zaidi na mbaya, ukaingia hata kwenye madhabahu za mashetani ambazo zikatesa maisha yako. Kwa hiyo mwanamke lazima tujenge discipline ya kufunga. Funga kwa ajili ya watoto wako, wewe ambaye una watoto. Wewe unafikiri hao watoto utawapa urithi gani zaidi ya kuwarithisha neno la Bwana, wa kuwarithisha maombi? Bwana asifiwe. Maombi. Mimi nakumbuka wakati nikiwa nimeokoka, mchungaji wangu alikuwa ananifundisha sana kuhusu maombi. Na akatuinvest sana kwenye maombi, sana kwenye maombi, sana kwenye maombi. Kwa kipindi kile nilikuwa sijaelewa umuhimu wake. Lakini kuna kipindi nikawa napita nakumbuka yale maombi ambayo nilikuwa naomba kipindi kile ndio yanayonibeba sasa. Maombi ni akiba. Bwana asifiwe. Omba kwa ajili ya uzao wako hata ambao bado hujauzaa. Hata kama bado hujaomba, funga, tuweke akiba ya kizazi ambacho kitamtumikia Mungu. Leo hii nimesikia habari mbaya, nikasikia dunia jinsi inavyoenda. Kuna mtandao mmoja wa kijamii sasa hivi wameruhusu kwamba watu wanaweza kuweka picha mbaya mle. Ni polisi imepitishwa. Tunaelekea wapi? Wanawake, Bwana ametuita kuikomboa vizazi vyetu. Bwana asifiwe. Huyu mtoto wako ambaye unamuona leo ni mdogo, usisubiri kumwombea akiwa na miaka 10. Anza kumwombea, eka invest maombi kwake, yatakuja kumsaidiaga huko mbele. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ifike wakati tuongeze juhudi ya kufunga. Kufunga kwa ajili ya uzao wetu, funga kwa ajili ya kazi ya Bwana. Na mwisho nitakwenda kumalizia, ninataka nikutie msisitizo wa kuombea ufalme wa Mungu. Bwana asifiwe. Sitasoma mistari yote, lakini nikisoma Mathayo 6:33, Mathayo 6:33 nitaisoma hapo kwa haraka kwa sababu tumebakiwa na dakika chache hapa. Mathayo 6:33 inasema, basi utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Nataka tu nikusisitize mwanamke kuombea ufalme wa Mungu. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mstari unaosema ya kwamba wapeni watu vitu nani mtapewa kwa kiasi cha kujaa, kundiliwa, kusukosuko na kumwagika. Hiyo ilikuwa ni Mathayo 6:33 ambayo hujaandika, lakini tunatakiwa tuombee ufalme wa Mungu. Bwana asifiwe. Tukijitoa kama leo tunajitoa kuja kuombea kazi ya Bwana, Mungu anakumbuka na yale mahitaji yako. Bwana asifiwe. Anayakumbuka. Sio ufunge tu. Yaani kuna muda mwingine inabidi ufunge tu kwa ajili ya kazi ya Mungu. Bwana asifiwe. Kwa wale ambao wamefuatilia neno la maarifa, nilishawahi kutoa ushuhuda kule. Kuna kipindi ambacho Bwana alinipa mzigo, Niwe naombea kanisa ambalo nilikuwa nasali, na wakati ninaombea kanisa Bwana akaniambia natakiwa niwe na funga, niwe na mikesha. Yaani hapo siombei mahitaji yangu. Bwana asifiwe. Naombea kanisa, naombea mchungaji, naombea mahitaji ya watu mbalimbali, na nilikuwa nafunga mara mbili, amini nafanya hiyo mikesha mara mbili kwa wiki. Nilikuwa nafanya kazi Bagamoyo, nakaa huku Dar es Salaam, kwa hiyo natoka Dar es Salaam kwenda Bagamoyo mara kwa mara, lakini miss lazima niwepo kanisani na kesha. Sijiombei, naombea kanisa. Na kama nikijiombea basi ni point ndogo sana. Bwana asifiwe. Jumamosi nipo kanisani mkesha. Na amkia pale pale kanisani naingia ibadani. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Natamani tuwe na kipindi hicho sijawahi kuwa na ndoto wala sijawahi kufikiria kuwa mama mchungaji. Mimi nilikuwa nafikiria tu kufanya kazi ya Mungu. Bwana asifiwe. Jumamosi, Alhamisi nikaongea na rafiki yangu, tukafanya naye maombi ya mapatano, tukawa ndio maana nikasema maombi ya mapatano yana nguvu. Wewe ukilegea hivi mwenzako unakumbuka. Kwa hiyo tukawa wawili tunafanya maombi ndani ya miaka hii miwili bila kuacha hata siku moja. Bwana asifiwe. Baada ya hiyo miaka miwili basi utaratibu kidogo kawa umebadilika, mambo yakawa yamebadilika pale kidogo kanisani, tukashindwa kuendelea, lakini ilikuwa tu ni vita za shetani. Bwana asifiwe. Kwa hiyo tunatakiwa tujitoe kwenye kazi ya Mungu. Na wakati ninajitoa kuombea ufalme, Mungu alikuwa anafanya mambo yangu. Yaani wakati anayafanya kwenye ufalme wake na mimi siachwi, nakumbukwa. Bwana asifiwe. Ilifika kipindi nikaa Mungu amenifungulia milango. Maana mimi katika vitu ambavyo nilikuwa ninaamini sana kwamba Bwana anitendee, nilikuwa nataka anisaidie nifanye biashara ili niwe na support kazi ya Mungu. Bwana asifiwe. Kwa wakati ninaomba milango ikawa inafunguka. Nikaanza kusafiri nchi mbalimbali. Bwana asifiwe. Nchi ambazo nilikuwa natamani, nikaanza kusafiri kwa fedha zangu mwenyewe, naenda nafanya biashara, na leta mzigo nauza, naenda narudi. Kwa nini? Kuna bonus Mungu amenipa kwa ajili ya kufanya kazi katika ufalme wake. Kwa hiyo nataka nikutie moyo, tunapoitwa kuombea ufalme, kumbuka unapoombea ufalme wa Mungu unafanya kazi ya Mungu. Na Mungu hataacha kukulipa. Hautolala na njaa, hautokutana na kwa nini? Kwa sababu Mungu anakuangalia, anaona wewe una faida kwenye ufalme wake. Hauji tu kwake kuomba mahitaji yako. Mara nyingi huwa nasema mtu unapokwenda mbele za Mungu, unapokwenda benki pale, unaenda una hela let's say kama 100,000. Ukienda siku ya kwanza unatoa 10,000, unaenda tena unakuja unatoa mpaka inaisha. Ndicho kitu ambacho Wakristo tunafanya. Anaweka anaenda kutoa haweki. Bwana asifiwe. Unapoombea wengine na especially kuombea ufalme wa Mungu, unajaza account yako inajaa kwa muda wote utakapohitaji. Wewe unaenda na item yako unaingiza, unatoa hela, kwa sababu pia unaijaza. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikupe hiyo ari ya kuombea sana ufalme wa Mungu. Na haufanyi vile ili mchungaji akuone ama uonekane, unafanya kwa upendo wa dhati wa Mungu. Mtu anapofanya kazi katika ubalozi let's say, ama anafanya katika serikali, ana serikali, si ndio? Wewe ambaye unajitoa kwa ajili ya ufalme wa Mungu, kwa ajili ya kazi ya Mungu, Mungu atakuacha? Biblia inasema Mungu sio dhalimu, atakutendea, atakufanyia mambo makubwa kwenye maisha yako. Na haufanyi vile ile Mungu afanye, unafanya kwa kumpenda Mungu mwenyewe anaachilia bonus katika maisha yako. Kwa hiyo tunatakiwa tujijenge zaidi katika kuombea ufalme. Na unapoenda kuomba kwa ajili ya mahitaji yako, kumbuka unaenda kudraw. Tumia muda mwingi kuweka hela nyingi zaidi. Bwana asifiwe. Tumia muda mwingi kuombea wengine, kuombea ufalme wa Mungu. Leo hii ni kitu cha kushangaza, especially kwenye makanisa ya utakatifu, na ndicho kitu ambacho mimi nimekutana nacho. Nimekuwepo kwenye makanisa mengine ambayo Hapakuwa na uamsho wa mambo ya utakatifu, mapambo nini, lakini kuna vitu ambavyo nilikuwa sivioni kule, lakini hapa naviona. Why? Ni kwa sababu tumeshindwa kusimama katika nafasi yetu. Inawezekana kweli tunasikia habari ya utakatifu, lakini kuna vitu ambavyo lazima tuvifanyie kazi. Wewe ukiwa na uchungu na kazi ya Mungu, ukiwa na uchungu na ufalme wa Mungu, utakapoona shida fulani, hautakuwa wa kwanza kuongea ama kusengenya fulani au kumsengenya mchungaji. Utaingia kwenye magoti uombe. Bwana asifiwe. Amen. Muda wetu unatukimbia, tafadhali. Twende mbele za Bwana kwa dakika hizi chache, tukamwambie Bwana tuvike nguvu ya maombi. Bwana tuvike nguvu ya maombi katika maisha yetu. Embu lia mbele za Bwana, mwambie leo nivike nguvu ya maombi. Nivike nguvu ya kuombea ufalme wako. Nivike nguvu ya kuomba kwa ajili ya mchungaji. Mchungaji anahitaji maombi sana. Usikae tu ukanyosha kidole, hajafanya hichi, hajafanya kile, ama angefanya hivi, angefanya vile. Unatakiwa umuombee. Bwana asifiwe. Uombee watu ambao hawajaokoka, waokolewe, wache kuwanyoshea kidole. Waombee. Hapo unaombea ufalme wa Mungu. Ombea idara ya watoto. Watoto wanahitaji sana kuombewa. Ombea, waombee ili Bwana akaonekane kwenye maisha yako. Mwambie Bwana akuvishe. Mchana leo tafadhali ingia mbele za Bwana, Roho Mtakatifu, mwambie akuvishe. Lia mbele za Bwana. Natamani tufanye maombi ya kulala. Lala tu hapo chini kwenye hilo zulia. Mwambie, mlilie Bwana, mwambie leo azalishe nguvu ya maombi zaidi. Inawezekana unaomba sana, inawezekana unaomba, lakini kuongezee nguvu zaidi ya kuombea ufalme. Na unapoombea ufalme, kumbuka Mungu anakumbuka na yale mambo yako, anayakumbuka na yale yako, kwa sababu wewe umejishughulisha na mambo yake. Bwana, tunakuja mbele zako mfalme, na tuvike nguvu ya maombi. Mwambie Bwana akuvike. Mwambie Bwana akuvike nguvu ya maombi mchana leo. Lia mbele za Bwana, mwambie Bwana akuvike. Nyenyekea mbele za Bwana, mlilie Bwana akuvike nguvu ya maombi. Ile nguvu ya maombi ambayo alikuwa nayo Esther. Hiyo nguvu ya maombi ambayo alikuwa nayo Esther, pale ambapo walikataliwa na walikuwa angamizwe, lakini kupitia nguvu ya maombi hawakuangamizwa. Kupitia nguvu ya maombi, pale ambapo kulikuwa hamna kibali, Bwana kaleta kibali. Embu lia mbele za Bwana mwanamke, mwambie Bwana akuveshe nguvu ya maombi. Mwambie akuveshe nguvu ya maombi, akuveshe nguvu ya maombi, kuombea kanisa, kuombea taifa, kuombea dunia, kuombea kazi ya Mungu. Mwambie Bwana akuvishe. Bwana, ninaomba univishe nguvu Baba. Mfalme wa falme, nivishe nguvu ya maombi, Mungu wa milele. Sitamani kuwa mtu wa kawaida, Bwana. Natamani kuwa mtu wa maombi, Bwana. Natamani kuwa mtu wa maombi, Mfalme, Mungu wa milele, ambaye nitasahau kuhusu yangu Bwana, na nitakumbuka tu kuombea ufalme wako Bwana, na nitakumbuka tu kuombea yale ya ufalme wako, Mungu. Ufalme wako umeteswa Bwana, ufalme wako unanenwa vibaya duniani, unanenwa vibaya Bwana, ni kwa sababu hatujasimama. Lia, lia, lia mwanamke mbele za Bwana. Lia mbele za Bwana, umwambie Bwana akuvishe nguvu, akuvishe nguvu ya maombi siku hii ya leo, akuvishe nguvu ya maombi, uvikwe nguvu ya maombi. Baba, nivike nguvu ya kuomba Bwana. Nivike nguvu ya maombi, mfalme wa falme, Bwana wa mabwana. Umesema wako wapi wanawake waombolezao?
Baba, mimi niko hapa, niko hapa e Bwana, achilia nguvu, achilia nguvu ya maombi ya kuomboleza. Mwambie Bwana uko hapa. Mwambie Bwana, mwambie Bwana umejiombea vya kutosha. Umeomba kwa muda mwingi na saa nyingine huoni hata majibu. Hebu badilisha gia, badilisha gia, badilisha gia leo, badilisha gia. Bwana akupe nguvu ya kuombea kazi yake. Oh Bwana, tupe nguvu. Haleluya, haleluya Bwana. Haleluya Bwana, achilia nguvu ya maombi ndani yangu, e Mungu wa milele. Nipe nguvu mfalme ya kuomba. Yesu, nipe nguvu ya kuomba e Bwana. Niombee ufalme wako Bwana. Niombee kazi yako e mfalme. E Mungu, achilia nguvu ya maombi e mfalme. Haleluya Bwana. Achilia nguvu ya maombi e Mungu wa milele katika jina la Yesu. Yesu. Yesu, achilia nguvu Bwana. Achilia nguvu ya maombi e Bwana. Kama kuna mwanamke unayemtafuta hapa duniani e Bwana, wa kuomba kwa ajili ya ufalme, Mungu niko hapa Bwana. Niko hapa Yesu, niko hapa, niko hapa Bwana. Mwambie Bwana uko hapa. Uko hapa kwa ajili ya kuombea ufalme wake. Mungu aone faida yako hapa duniani. Hata watesi wako wakikutesa, Bwana anainuka kukutetea kwa sababu anaona una faida, una faida katika ufalme wake. Mungu nivike, nivike, nivike nguvu ya maombi. Mwambie Bwana kuvike nguvu ya maombi. Saa nyingine ufunge si kwa ajili ya mahitaji yako, lakini ni kwa ajili ya kazi ya Bwana, ni kwa ajili ya ufalme. Baba, Mungu wa milele. Miminieni, miminie Bwana mafuta ya maombi. Nimiminie, nimiminie Bwana mafuta ya kuomba e Bwana, kwa ajili ya wengine, kwa ajili ya ufalme wako. Baba, achilia, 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 achilia nguvu zako. Mungu nifundishe kuomboleza. Nifundishe kulilia, kulilia kazi yako Bwana, kulilia ufalme wako Bwana mabwana. Haleluya, haleluya Bwana. Mfalme wa wafalme, niko hapa Bwana. Mungu nipe nguvu ya kuomba Bwana. Mimina nguvu ya maombi mfalme wa amani. Mungu ulete uamsho wa maombi kwa mwanamke. Tupe nguvu ya kuamka katika maombi. Tupe nguvu ya kuamka Bwana. Pale tulipolala, tuondoe usingizi, tuondoe usingizi. Mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana, Mungu wa milele. Mungu wa milele, mfalme wa wafalme, unaweza, unaweza Bwana. Naomba umimine Bwana, mimina mafuta yako ya maombi kwa wanawake wanaofuatilia maombi haya, hata wale ambao wanafuatilia kwa njia ya mtandao. Bwana tumiminie, Mungu tumiminie nguvu ya kuomba. Bwana tumiminie nguvu ya maombi. Wacha tuwe ni wanawake wa tofauti Bwana, ambao tunashinda kwenye magoti. Kwenye magoti, kwenye magoti, badala ya kufuatilia mambo ya kidunia, badala ya kufuatilia mitandao ya kijamii. Tushinde kwenye magoti Yesu. Tushinde kwenye magoti Bwana.
Kwenye magoti, kwenye magoti, kwenye magoti Bwana. Kwenye magoti kuna ushindi. Kwenye magoti kuna amani. Kwenye magoti kuna ushindi. Baba, tupe nguvu ya maombi. Nguvu ya maombi Mfalme. Haleluya, e Bwana, e Bwana, e Bwana. Mimi niye nguvu ya maombi, e Bwana Yesu Kristo Mfalme. Nimiminie nguvu ya maombi Baba. Nimiminie nguvu ya maombi, e Mfalme wa falme. Wacha niwe na faida kwenye ufalme wako. Wacha niwe na faida, Yesu Kristo Mfalme. Haleluya, Mfalme. Nijaze Bwana na nguvu ya maombi. Nimiminie mafuta ya kuomba, e Bwana. Nimiminie mafuta ya kuomba bila kuchoka. Nimiminie mafuta, e Mfalme. Nimiminie mafuta, e Bwana Yesu. Mafuta, mafuta, mafuta ya maombi. Mafuta ya maombi, Bwana Bwana, mafuta maombi. Mafuta ya kuomba. Nimiminie mafuta, e Mfalme wa falme. Yes, mafuta ya maombi. Mwambie Bwana, lilie Bwana, mwambie Bwana kumiminie mafuta. Akumiminie mafuta. Ayamiminie mafuta. Kikombe cha Bwana kinamimina mafuta. Malaika za Bwana na kumiminia mafuta. Usikae kimya, usikae kimya. Unamiminiwa mafuta ya maombi. Hautobaki kuwa kawaida. Bwana anakumiminia mafuta, anakumiminia mafuta ya kuwa mwombaji, anakumiminia mafuta ya maombi, anakumiminia mafuta. Yesu, unamiminiwa mafuta ya kuomba. Utakesha ukiomba, utakaa muda mwingi ukiomba. Bwana anakutenga na dunia, anakutenga na marafiki wabaya wanaokuzuia kuomba, wanaokupeleka kwenye umbea na usengenyaji. Bwana anakutenga nao, anakutenga nao, anakutenga na marafiki wabaya, anakutenga nao. Unatengwa, unatengwa kwa ajili ya maombi, kwa ajili ya maombi. Uwe mwanamke wa kuomba, uwe mwanamke wa kuomba, uwe mwanamke wa maombi, uwe mwanamke wa maombi, mwanamke wa maneno machache lakini wa maombi, lakini wa maombi. Unamiminiwa mafuta, unamiminiwa mafuta, unamiminiwa mafuta. Malaika za Bwana wako hapo ulipo right now, wako hapo na kumiminia mafuta ya kuomba. Ulikuwa huwezi kuomba lisali moja, utaomba mawili, utaomba matatu, utaomba mkesha mzima, utaomba. Unamiminiwa mafuta, mafuta ya maombi. Bwana analeta uamsho wa maombi kwenye maisha yako. Utakuwa ni mama wa kuomba, utakuwa ni mwanamke wa maombi, mwanamke wa kuomba, mwanamke wa kulia mbele za Bwana. Unamlilia Bwana kwa ajili ya taifa, kwa ajili ya kazi yake. Unamiminiwa mafuta. Yesu, unamiminiwa. Yesu, unamiminiwa. Kikombe chako kinafurika, kinafurika, kikombe cha maombi. Wewe sio mtu wa kawaida. Bwana kumiminie mafuta. Kuna kipindi fulani hadi watu wabaya ambao walikuwa wanafuatilia maisha yangu walikuwa wananipigia simu, wanasema hivi, wewe una agano gani? Mbona kila tukijaribu kufanya hili tunashindwa? Bwana kumiminie mafuta kiasi kwamba maadui zako akikutafuta, wanakutana na mafuta. Mafuta yanawapiga, mafuta yanawapiga kulia, yanawapiga kushoto, yanawapiga mbele, yanawapiga nyuma. Uwe mwanamke wa maombi, uwe mwanamke wa maombi, unamiminiwa mafuta ya maombi. Yes.
Bwana anakupa kulingana na hitaji lako, unapewa kulingana na kiu yako. Uwe ni mtu wa maombi, uwe ni mtu wa maombi, uwe ni mtu wa maombi. Ukiwa mtu wa maombi, ninakutamkia, ninakuambia kwamba kuna mambo ambayo utayafanya ambayo familia yako haijawahi kuyafanya, utayatenda. Bwana atakupa kibali, atakupa kibali, kila utakalolifanya litafanikiwa kwa sababu umemiminiwa mafuta ya maombi. Mafuta yanamiminwa, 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 yanamiminwa. Bwana anakumiminia mafuta ya maombi, mafuta ya kuomba bila kuchoka, mafuta ya kuombea wengine, mafuta ya kuombea wengine, mafuta ya kuombea kazi ya Bwana. Bwana anakumiminia, unamiminiwa, unamiminiwa mafuta. Yesu, Yesu, Yesu mfalme, tumiminie mafuta, tumiminie mafuta e Bwana, tuje kukesha katika nyumba yako, si kwa ajili ya kuombea mahitaji yetu, lakini kwa ajili ya kuombea ufalme, ili hata adui akiwa anataka kupambana na sisi, Bwana unamtokea mwenyewe na unampiga mwenyewe, kwa sababu sisi tuna faida katika ufalme wako. Ninakataa, ninakataa kutumiwa na shetani. Ninakubali leo Bwana niwe faida kwenye kazi yako. Ninakubali Bwana niwe faida katika ufalme wako. Ninakubali kutumiwa na wewe. Niko tayari Bwana Yesu. Mwambie niko tayari Mfalme. Haleluya. Niko tayari, niko tayari, niko tayari. Mwambie Bwana kumiminie mafuta, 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 mafuta. Mafuta ya kuombea mchungaji, mafuta ya kumwombea mama mchungaji, mafuta ya kuombea kazi ya Bwana. Yeah! Mafuta, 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 mafuta. Bwana kumiminia mafuta, unamiminia mafuta, mafuta ya kuomba bila kuchoka, bila kukoma. Yeah! Unamiminiwa mafuta, mafuta. Mafuta Yesu. Hautaambiwa ombea mchungaji wako, hautaambiwa wala kushurutishwa. Utaingia kwenye maombi ya mfungo mwenyewe, utaingia kwenye maombi ya mfungo mwenyewe. Unaombea kazi ya Mungu. Wakati unaiombea kazi ya Mungu, Mungu naye anatenda yale yaliyo ya kwako, anakutendea hata yale ambayo hujayaomba. Biblia inasema ya kwamba ashukuriwe Mungu atendaye mambo makubwa, anaye ajabu kuliko yale tuyaombayo na tuyawazayo. Haleluya, haleluya. Unamiminiwa mafuta, unamiminiwa mafuta siku ya leo. Hii ni siku mpya ambayo Bwana ameifanya. Hautobaki kama vile ulivyokuwa. Kila uzito wote ambao ulikuwa umekaa unakuzuia usiombe, ninauondoa uzito, ilo pepo iliyosimama kukuzuia usiombe, ninalipiga, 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 likuachie. Haleluya, haleluya. Mfalme, kila nguvu ya giza iliyokuwa, kuna vitu mimi nikwambie, ukiombea ufalme, kuna vitu kwenye maisha yako utaviombea, Bwana atavitenda mwenyewe, Bwana atavitenda mwenyewe, Bwana atavitenda mwenyewe. Kuna vitu mimi nakwambia sikuviomba wakati nimekaa nikasema, Bwana nataka niwe na faida kwenye ufalme wako, nitaombea mchungaji wangu, nitaombea kanisa, nitaombea watoto, nitaombea mikutano ya Injili. Bwana alinitendea mengi mpendwa. Alinitendea mengi ambayo hata sikutarajia. Alinifanyia mengi, alinifanyia mengi ambayo sikustahili. Mungu huyu anaweza. Mungu huyu ni fundi. Mungu huyu anaweza. Nikwambie kwamba badilisha mentality yako ya kukaa tu na kujiombea mwenyewe na kuombea tu familia yako. Badilisha gia leo, badilisha gia. Yes, tunabadilisha gia leo, tunabadilisha gia leo. Tutakuwa ni wanawake wa ufalme.
Kwambie Bwana alinitendea mengi sana. Alinitendea mengi na anaendelea kunitendea. Alinitendea mengi na anaendelea kunitendea. Pale nilipogeuka nikasema hapana, mimi nitakuwa wa faida kwenye kazi ya Bwana. Nitalia mbele za Bwana kwa ajili ya kazi ya Mungu. Bwana alitenda yale ambayo sikuomba. Bwana alitenda ambaye, my God, my God, my God. Hallelujah. Kipindi hicho nilikuwa bado sijaolewa na sijui chochote, lakini Bwana tazama leo akanipa mume ambaye kwa neema ya Bwana akanifundisha habari ya utakatifu. Bwana ninamtukuza kwa kile ambacho ametenda kwenye maisha yangu. Sina cha kujisifu mbele zake, lakini mchana wa leo, oh, siku hii ya leo, Bwana anakumiminia mafuta. Nikwambia kwamba hautakuwa mtu wa kawaida. Ukimiminiwa mafuta ya maombi, mafuta ya kuomba, you will never be the same. You will never be the same. Hautakuwa kawaida. Yes. Hallelujah. Bwana, yale mafuta ulinimiminia kuomba, miminia juu ya wanawake hawa Bwana, miminia juu ya watoto wako e Mungu wanaofuatilia maombi haya, wamiminia mafuta yale ulinimiminia, wamiminie zaidi Bwana, wamiminie zaidi Bwana, wamiminie zaidi Bwana, wawe na faida katika ufalme wako, wawe na faida katika ufalme wako, wawe na faida. Yes, hallelujah. Hallelujah, mfalme wa falme, Bwana mabwana. Hallelujah. Mimina mafuta Bwana, mimina mafuta. Enough is enough. Imetosha. Umelia mbele za Bwana kuhusu mahitaji yako for long. Bwana akupe mafuta, yes, ya kuombea kazi yake, ya kuombea kusudi la Bwana, katika jina la Yesu, kwa damu ya mwana-kondoo, katika jina la Yesu. Bwana akupe mafuta. Unamiminiwa mafuta right now. Mafuta yanatiririka, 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 yanatiririka. Yanatiririka mafuta kwako mwanamke right now. Yanamiminika mafuta, yanamiminika. Unamiminiwa mafuta. Hautaambiwa na mtu uje kanisani hapa kukesha. Utakuja mwenyewe, utakuja mwenyewe, utakuja mwenyewe. Roho Bwana atakupusha uje uombe, uje uombe kwa ajili ya kizazi chako. Wewe kizazi chako unakiachia nini? Leo ukiondoka umeacha urithi gani kwa watoto wako? Zaidi ya maombi, zaidi ya kuombea, zaidi ya kuombea. Unahitaji kutiwa mafuta. Yes, hallelujah. Hallelujah. Bwana anatuhudumia, anakuhudumia, anakuhudumia. Unamiminiwa mafuta, unamiminiwa mafuta ya maombi, unamiminiwa mafuta ya maombi, unamiminiwa mafuta. Yes. Oh, asante Bwana. Muda wetu umeisha, lakini nilikuwa niyaona uwepo wa Mungu ulivyomiminika. Ni kama vile tunatamani kuendelea kuomba, lakini muda wetu umeisha. Nikuombe Jumatano nyingine, uwai mapema, uwai mapema, uwai mapema, uwai mapema, uwai mapema, ili upokee package kubwa zaidi, ili upokee yale ambayo Bwana ameyakusudia. Nenda mbele za Bwana kwa dakika moja, muombee mchungaji Obedi, muombee mchungaji, ombea kanisa la Bwana. Anza kupractice kuanzia sasa. Anza kupractice kuombea ufalme wa Mungu. Usiombee mchungaji kwa kulazimishwa. Usiombee kazi ya Mungu kwa kulazimishwa. Fanya kutoka ndani ya moyo wako na Mungu atakujibu. Kuna vitu ambavyo umeviomba vya muda mrefu havijajibiwa. The moment utaanza kuombea kazi ya Mungu, the moment unaanza kuombea kazi ya Bwana, Bwana ataachilia uponyaji kwenye maisha yako. Atakupa kila unachohitaji kwa sababu wewe una thamani, wa muhimu kwenye ufalme wake. Hallelujah.
Dakika moja hii muombee mtumishi wa Mungu. Baba, ninakuja mbele zako kwa ajili ya mpako mafuta wako mchungaji Obedi. Ninamleta mikononi mwako. Muombee mchungaji wako. Muombee mchungaji wako popote pale uliko. Muombee kwa dakika hii moja, kwa dakika moja ama mbili. Muombee, mfunike mbele za Bwana. Ninaomba e Bwana kwa ajili ya mpako mafuta madhabahu hii, ninamfunika kwa damu ya Yesu. Ina kinyume na kila mipango ya giza. Nitasimama kwa ajili ya mchungaji wangu, nitamwombea, maana umesema, neno linasema utampiga mchungaji na kundi litatawanyika. E Bwana, alinde, ninamlinda kwa damu ya Yesu, kwa damu ya mwana-kondoo. Umesema utaumba jambo jipya, mwanamke atamlinda mwanaume. E Bwana, nami namlinda kwa damu ya Yesu, namlinda kwa nguvu za Bwana. Hakuna ambacho kitazuia kusudi la Bwana juu ya mchungaji wangu, hakuna ambacho kitazuia kusudi la Bwana kwa jina la Yesu Kristo. Kama vile ulivyokuwa na Musa, ndivyo ambavyo atakuwa na mchungaji Obedi. Hakuna kusimama mbele yake siku zote za maisha yake kwa jina la Yesu. Watakuja kwa njia moja, watasambaratishwa kwa njia saba, watasambaratishwa kwa njia saba kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana-kondoo. Inamzingira na wigo wa moto. Unapomwombea mchungaji, nikwambie, unapoomba kwa dakika hii, unapoomba Bwana anafanya hitaji lako, anakujibu lile hitaji lako ambalo uliliomba kwa muda mrefu. Unajibiwa, unajibiwa, unajibiwa kwa sababu umetoa kwa ajili ya kuombea ufalme. Ninamfunika kwa damu ya Yesu mtumishi wako. Ninaombea kanisa, ninaombea wazee wa kanisa, ninaombea mchungaji msaidizi Pastor Nicholas, ninamfunika kwa damu ya Yesu, ninafunika viongozi wa kanisa walindwe kwa damu ya mwana kondoo. Ninaharibu kila roho za giza zilizotumwa kuharibu kanisa, ninasambaratisha kwa damu ya Yesu kila mipango ya giza iliyotumwa kwa viongozi, wazee wa kanisa, ninawalinda kwa damu ya Yesu na familia zao, viongozi wote na familia zao, idara zao, walindwe kwa damu ya Yesu katika jina la Yesu. Ninaombea washirika wote Bwana madhabahu hii, Bwana walindwe na damu ya Yesu wherever they are. Watakatifu wote wa duniani, e Bwana, walindwe kwa damu ya Yesu. Ninaomba neema ya wokovu kwa ajili ya wale ambao hawajaokoka. Ninawafunika watoto wote duniani kwa damu ya Yesu. Asante Bwana, asante Yesu Kristo. Tunakushukuru Bwana, tunafunga roho za malipizi, muda wetu umeisha. Ninafunga roho za malipizi na visasi juu ya maombi haya. Maombi haya nayafunika kwa damu ya Yesu Kristo. Ninafunga kila roho za malipizi na visasi hazina mamlaka kwa jina la Yesu. Hamna mamlaka juu ya kanisa, juu ya mchungaji Obedi, juu ya washirika, juu yangu, juu ya wazao wangu, juu ya watoto wa madhabahu, juu ya watoto wa Mungu duniani pote wanaofuatilia maombi haya kwa jina la Yesu. Nafunga roho za malipizi, tunajifunika kwa damu ya Yesu. Asante Yesu, mshukuru Bwana hapo ulipo, na tumemaliza maombi. Bwana kubariki. Asante Bwana, katika jina la Yesu. Tafadhali tupange viti ili tuweze kuendelea na ibada inayoendelea. Amen.
Haleluya. Basi wakati huu ni wakati wa kumwabudu Mungu Na kisha fungua ibada yetu jioni ya leo. Wastahili wewe Bwana, wastahili wewe Bwana, wastahili wewe Bwana, kupokea utukufu. Imba wastahili, wastahili, oh, wastahili wewe Bwana, oh, wastahili, wastahili Bwana, pokea, haleluya. Imba tena, wastahili, oh, wastahili, oh, wastahili,
Twende mbele za Mungu tukaombe rehema kwa Bwana, tukamwambie Mungu atutakase, atuoshe kwa damu yake ya thamani iliyomwagika msalabani, tukajitakase nafsi zetu, tukajitakase roho zetu, tukajitakase mahali popote tulipoenenda kinyume na mapenzi ya Mungu. Basi twende mbele za Mungu tukaombe rehema kwa Bwana. Baba Mungu, katika jina la Yesu Kristo, tunakuja mbele zako Bwana Yesu siku ya leo.